Za kushtua. Wakazi wa eneo la Kampi Samaki karibu na ziwa Baringo walipigwa na butwaa baada ya kupata chatu kwenye boma la Mzee Ewei Nakorot, kwa jina lingine Dr.William, yapata saa 48 baada ya mazishi yake. Nakorot anafahamika sana kwa kujihusisha na ufugaji wa nyoka na alizaliwa mwaka 1935 katika kaunti ya Turkana. Alipata riziki yake maskini kwa kuwinda nyoka na kuchukua sumu, pia kuwaonyesha watalii nyoka hao. Hata hivyo, familia yake inafahamika sana kwa kujihusisha na ufugaji nyoka. Mkewe huwatibu watu walioumwa na nyoka, huku vijana wake nao wakijihusisha na ufugaji wa nyoka. Familia hiyo inasema kuonekana kwa chatu kwenye boma lao ni ishara ya baraka.
Ni maajabu sana, inashangaza sana kwamba baada ya kifo cha Dr. William, huyu nyoka anakuja moja kwa moja hadi kwake.
Venye tunachukulia hata sasa, si tulikuwa nasema hata ni baba yetu amekuja, kwa sababu mzee alikuwa anapenda nyoka sana. Naona mzee alikuwa anapenda nyoka. Unaona huyu nyoka amekuja direct mpaka kwa nini ya mzee.
Hiyo ni watu yake walitembelea yeye, familia. Sasa hiyo ni kama baba yake na mama yake, yani amededi. Kwa maana saa 12 tulitoka na kukutia wakisunguka hivi, alafu kumaliza anaenda kuingia ndani ya nyumba.
Walikuwa.